Anajihudumia mwenyewe kila kitu? Anahudumiwa. Ina maana unaweza ukawa mpaka makeup wa vichochoroni, Manzese kwa mfuga mbwa, lakini wapo wapaka makeup ambao wanahudumia viongozi wakuu wa taifa. Kwa issue sio unachokifanya, issue unaona nini katika unachokifanya. Kwenye kila unachokifanya kina international standard. Kwenye kila unachokifanya kina ngazi ya juu katika unachokifanya. Kwa issue alikuwa anajaribu kumuuliza una nini? Huyu mama akaanza kudharau sana. Mimi sina kitu, labda tu chupa mafuta. Ukidharau kitu ambacho Mungu amekupa ambacho ni kama mbegu, maana yake huwezi kupata kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukipate. Sasa akaendelea kumwambia baba. Elisha akamwambia hivi, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu kadiri utakavyopata. Mstari wa 4. Kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmoja wapo, niletee chombo kingine. Mwanawe akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Sikiliza mstari wa 7 sasa. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hizo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta. Sema nenda ukauze. Nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako. Ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yaliyobakia. Mtaishi kwa kutumia biashara inayoendelea baada ya kulipa madeni. Sasa hii ndio formula ya kiuchumi, kwamba cha kwanza jua ulichonacho. What do you have? Una nini wewe? Mungu alivyomtokea Musa anataka kumtuma Misri, alimuuliza una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akamwambia hiyo fimbo ambayo umekuwa ukidharau kila siku ndio fimbo ya kimiujiza ambayo mimi nataka nikufanye kuwa mtu mkuu kwenye maisha. Kwa cha kwanza una nini? Cha pili anamfundisha kanuni, anamfundisha kwamba miujiza kazi yake ni kutrigger system ya kiuchumi, sio kukusustain wewe siku zote. Huwezi ukaishi kwa miujiza siku zote. Muujiza kazi yake ni kufungua mlango wa kukusaidia kutoka hapo ulipobanwa. Ndio maana tunaita muujiza, miracle. Maana yake ni beyond human understanding. Huwezi kuelewa, lakini huwezi ukaishi kwa kutumia huo siku zote. Ndio maana wana wa Israeli walitembea miaka yao 40 jangwani wakila mana kila siku, wanaenjoy. Walipofika Kanaani kila mtu akagawa kipande chake cha ardhi kulima. Kwa nini? Kwa sababu muujiza ulishaisha. Kwa hiyo sio sasa mimi naishi tu kwa miujiza. Sawa, Mungu anatenda miujiza, lakini sio miujiza hiyo ya kwamba kila siku utakuwa na muujiza huo. Miujiza kazi yake ni ku open up the system ili kusaidia wewe za kuingia mahali ambapo ulishindwa kuingia. Baada hapo ile system ndio ikupe matokeo. Kwa huyu alifanywa muujiza wa kwanza. Kama ambavyo wewe inawezekana umeshakufanyia muujiza wa kipesa. Yaani nilikuwa namuomba Bwana, Bwana akanitokelezea mtu nisiyemjua tu kutoka nowhere akanisaidia. Huo ni muujiza wa kujaa vikombe mafuta au vyombo mafuta. Baada ya hapo lazima utengeneze system out of the miracle ili iwe sustainable, ili Mungu awatembelee wengine. Sasa kila siku ni wewe tu. Anataka watembelee na wengine wawafanyie pia. Kwa hiyo alichomwambia akamwambia cha kufanya sasa. Ukishapata haya mafuta, akarudi kwa mtumishi, nimeshamaliza vimejaa. Akamwambia no, no, no. Ukishamaliza kumultiply kile ulichonacho. Unanifuatilia vizuri? Cha kwanza unajua ulichonacho. Cha pili unakimultiply ulichonacho, unakiongeza, unakizidisha, unakifanya kiwe kingi. Kwa kama wewe unapika, unazalisha, unafanya, jiulize hiki nilichonacho nawezaje kukifanya kiwafikie watu wengi zaidi? Ndio formula ya kiuchumi. Nawezaje kukitumia kiwafikie watu wengi zaidi? Sasa ukishamaliza sasa hapo, unachotakiwa kwenda kufanya nini? Kauze. Kauze. Maana yake huyu nabii Elisha anachojaribu kumwambia yule mama mjane, anamwambia hivi, kwenye hii dunia siku zote tangu unazaliwa mpaka unaenda kufa utakuwa na watu wa aina mbili, watu wanaouza na watu wanaonunua huku duniani. Ukinunua zaidi ya unavyouza ni maskini, ukiuza zaidi ya unavyonunua unapata pesa. Mchungaji wetu tunasema rudie tena. Huku duniani siku zote mpaka unakufa kuna watu wanaouza na kuna watu wanaonunua. Ukinunua zaidi ya unavyouza wewe ni maskini, utaishia kwenye umaskini. Hapo shetani hahusiki kabisa, yuko pembeni. Ukiuza zaidi ya unavyonunua, maanake utapata upenyo wa kifedha. Ndio kanuni. Alichokuwa Elisha anamwambia yule mama, anamwambia shida yako wewe si kwamba kwa sababu tu mume wako amekufa. Mume wako kwa hiyo Elisha alichokuwa anafanya alikuwa ana correct error. Alikuwa anajaribu kurekebisha kosa ambalo mume wake alilifanya.
Sima nifuatilie kina mama. Kosa la mume yule nabii aliyelifanya ni kwa sababu aliishi maisha yake duniani yote mpaka amekufa hana kitu anachokiuza. Kwa sababu hiyo akaishi kwenye umaskini na akaacha familia yake maskini. Akamwambia, kama unataka usiwe kama mume wako, formula ni simple, find something to sell. Tafuta kitu cha kuuza. Na haya mafuta anza kuwasema, ukishauza utalipa deni. Ukimaliza kulipa deni, ishi kwa kutumia hiyo biashara ulionayo sasa. Maana utauza, utapata faida, utaenda kutafuta mafuta mengine. Au utasubiri muujiza kwamba nije vikombe vijae. Kanunue mafuta utaanza kuuza. Ndicho kwa namwambia. Sasa unapotaka kubadilika level ya kiuchumi, swali unajiuliza, nimeshajua nilicho nacho, naweza kukiongeza, kukizidisha, ninaweza kukiuza? Kama hauuzi, hata nikuulize swali, wiki tunamaliza sasa hizi. Kuanzia Jumatatu leo tunafika Jumamosi. Hivi umeuza nini tangu Jumatatu mpaka Jumamosi? Alafu angalia umenunua nini. Ukiona umenunua zaidi ya ulivyouza, uko kwenye formula ya kimaskini. Maana pesa kama zinakutoka nyingi kuliko unazoingiza. Jamani, hii si hesabu ya kawaida. Kwa sababu unahitaji mtu akufunge sijui pepo la kijijini, hamna. Yaani hapo ni kwamba ukitoa zaidi unavyoingiza tayari ni umaskini huo. Kwa Elisha alichokuwa anamwambia, formula ya kiuchumi lazima pesa ziingie zaidi kuliko zinavyotoka kama unataka kufanikiwa. Ndicho alichokuwa anamwambia, ndio formula anayomwambia. Sasa ili ziingie pesa, pesa zinaingia kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, umetengeneza thamani, value, you have produced value, una value, una thamani ambayo umeitengeneza. Ya pili, umetatua tatizo la watu. Kila uliyempa hela ni aidha amekupa kitu cha thamani au ametatua tatizo lako. Kwa maana yake, wewe ukitaka uzipate kutoka mifukoni mwa watu, lazima na wewe uwe na uwezo wa kuproduce kitu cha thamani au utatue tatizo la mtu. Pesa inafuata hivyo vitu viwili na inaondoka mfukoni mwako kwa kutumia hivyo vitu viwili. Kwa ukiona hakuna kitu cha thamani unachokitengeneza, hauna tatizo unalotatua, maana huwezi kupata pesa mfukoni mwako. Sawa, naamini kuna maombi ya kuvuta hela nasikiaga. Yeah. Kutoka kaskazini, kutoka mashariki, upepo ulete nani. Mungu sio mwizi akaibe benki akuletee, hapana. Lazima kuwe na mfumo. Ule mfumo ndio unakupa favor, watu wanakupendelea, milango inafunguka, lakini unafanya kitu ambacho kinavutia ile pesa. Kwa akawa anamwambia mama, akamwambia kama hutaki kuishia kama alivyoishia mume wako, lazima uwe na kitu cha kuuza. You must have something to sell. Lazima uwe na kitu fulani cha kuuza. Kwa hiyo swali nataka la kwanza ujiulize sasa hivi, wewe una nini? Una nini? Na kwa taarifa yako, hakuna mtu ambaye Mungu atamwacha bila kitu wakati wote wa maisha yake. Hakuna. Kama ukijua imaanisha hauna. Unaelewa maana ufunuo? Ufunuo maana yake kitu kilifunikwa sasa hivi kimedhihirika, si ndio? Haimaanishi hakikuwepo, kilikuwepo ila kilifunikwa. Sasa nimefunuliwa, maana yake kilikuwepo ila ulikuwa ukiona. Kwa kama haujui kama kitu ulichonacho nini, unachotakiwa kufanya ni kusema Bwana Yesu, naomba unipe roho ya ufunuo, nipe revelation, nipe ufunuo nijue nini nilichonacho. Kwa sababu inawezekana unacho lakini wewe unakidharau. Unacho lakini hujui nguvu yake ni nini. Kwa katika maombi ambayo leo tutakao kuyaomba pia ni kwamba Mungu akupe roho ya ufunuo kujua kilichojificha ndani yako kinachoweza kukutoa kiuchumi. Tumeona vizuri watu wa Mungu. Lakini ukishajua hiyo, sasa cha pili unaanza kujiuliza, nawezaje hichi kitu kukiuza? Nawezaje kukifanya kuwa biashara hiki nilicho nacho? Sasa utagundua kwamba kuuza au kufanya biashara ni ujuzi, ni skill. Ni kitu ambacho unahitaji kujifunza. Sio kitu ambacho kinakuja chenyewe, ni kitu ambacho unahitaji kujifunza kujua ninauzaje, ninapata maarifa namna gani. Ndio maana lazima ujifunze kuuza. Sasa ukisoma kuhusu Yesu, angalia kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 3. Nataka kuonyesha pale. Luka sura 8 mstari wa 3. Kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Okay, tuanze mstari wa pili. Okay, tuanze mstari wa kwanza ili tupate context vizuri. Okay, sura 8 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema hivi: baada ya hayo Yesu alipitia mijini na vijijini akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu